Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with
Basi Rais John Pombe Magufuli hakuwahi kushiriki kwenye mikutano ya kimataifa iliyofanyika iwe ni Ulaya ama Marekani, lakini ni kiongozi ambaye pia alionekana kuingia kwenye mivutano na jumuiya ya kimataifa na taasisi zake. Miongoni mwa masuala yaliyomfanya kuingia kwenye mivutano hiyo ni sera aliyoitangaza mwaka 2017 ya kupiga marufuku watoto wa kike waliopata ujauzito kuendelea na shule, ambapo Benki ya Dunia ilimtia kishindo kufuatia sera hiyo. Lakini pia janga la virusi vya korona lilimfanya kuvutana na Shirika la Afya Duniani WHO, miongoni mwa mengine. Je, Magufuli alikuwa rais aliyejitenga na jumuiya ya kimataifa na ni kwa nini? Maswali hayo Saumu Mwasimba alimuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa aliyoko huko mjini London, Uingereza, Ahmed Rajab, na haya yalikuwa ni majibu yake.
Ndiyo, na vile vile unajua hizi ziara za kuonana na viongozi zinajenga uhusiano wa aina fulani na uelewano wa aina fulani kati ya hao viongozi. Kwa hivyo yeye amekuwa akijitenga, unaweza kusema, na kwa muda wote ambao amekuwa madarakani hakuwa na uhusiano wa kibinafsi ambao unaweza kusema huyu wameonana, wamekutana na viongozi wa nchi za magharibi ambao tukitaka tusitaki ndio wenye kusaidia au kuonekana kama wanasaidia maendeleo ya kutoa misaada katika nchi zetu na mambo kama hayo. Kwa hivyo amejitenga, na si hivyo tu, lakini amekuwa akionyesha uhasama hasa kwa nchi ambazo akiziita za kibeberu na akipinga mambo kama hayo ya COVID 19 kwa sababu akiamini kwamba ni mwendelezo wa sera za kibeberu, na kwa hivyo akionekana kwamba ni kiongozi hasi katika duru fulani za nchi za magharibi.
Unahisi Ahmed Rajab Magufuli alikuwa na tatizo na nchi hizi za kimagharibi?
Alikuwa na tatizo kwa maana ya kwamba akiamini ya kwamba nchi hizi au baadhi yao zilikuwa na nia ya kuinyonya tu Tanzania na Afrika kwa jumla. Lakini wengine wanafikiri vingine kwamba amekuwa na sera ambazo zilikuwa potofu na zilizokuwa haziendani na wakati, na kwamba akitumia mambo yale kama au hoja zake kama kisingizio, kwa sababu vile vile ukumbuke kwamba amekuwa akikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka nchi za magharibi, hususan kuhusika na suala la uminywaji wa uhuru wa kusema, haki za binadamu, kupotea kwa watu na mambo kadhaa wa kadhaa yanahusika na haki za binadamu, jambo ambalo linapigiwa kelele sana katika nchi za magharibi na duru fulani za wenye kusema kwamba wanatetea haki. Na
Akionekana sana kuegemea upande kwa mfano wa China, Rais Magufuli, na unafikiri anayekuja kuchukua nafasi yake anapaswa kubadili mkondo na kubadilisha sera aliyokuwa nayo Rais Magufuli kuelekea masuala ya kimataifa pamoja na jamii ya kimataifa?
Bila shaka kimataifa Tanzania imekuwa na msimamo ambao umekinzana na ule msimamo asilia ulikuwa ukifuatwa toka siku za Nyerere, kwa mfano, rais wa mwanzo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mfano kuhusu suala la Palestina, kwamba ilikuwa Tanzania inapinga. Hivi sasa tunaona kwamba Tanzania inakumbatia Israel kwa upande wake. Tunaona katika suala la Sahara ya Magharibi, zamani Tanzania ilikuwa ni upande wa Polisario na hivi sasa imekuwa upande madhubuti wa Morocco. Kwa hivyo kuna tofauti nyingi za sera za kimataifa na vile vile ile hali ya kujitenga. Nafikiri rais ajayo atalazimika kuirejesha Tanzania iwe karibu karibu zaidi na jumuiya ya kimataifa.
Ni Ahmed Rajab huyo msikilizaji, kama ulivyosikia alivyozungumza nami muda mfupi uliopita, na bado tunabakia katika suala hilo, lakini kuangalia maoni sasa yaliyoandikwa na mwandishi wetu mwingine Rashid Chilumba, na anasema kifo cha ghafla cha Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania kinaliacha taifa hilo la Afrika Mashariki njia panda. Njia panda kwa sababu kwa miaka 6 iliyopita akiwa madarakani, kwa hakika Magufuli alifanikiwa kwa vitu viwili: kujenga kundi la wafuasi wa kufa na kupona wa sera na aina yake ya uongozi, na kundi jingine la wakosoaji kindakindaki walioudhika kwa kila namna na jinsi alivyosimika mizizi ya utawala wake na kuvuruga kila chembe kilichomea kabla yake. Maoni hayo ya Rashid Chilumba yanasomwa hapa studioni na Salehe Mwanamilongo.
Makundi haya mawili yenye mitizamo tofauti hayakutofautiana tu wakati akiwa hai, lakini yanatofautiana sasa, saa chache baada ya kifo chake, na bila shaka yataendelea kutofautiana hata baada ya mazishi ya kiongozi huyo. Kwa lugha rahisi, Magufuli anaiacha Tanzania ikiwa imegawika vipande viwili: upande wa wale waliokuwa wakimuunga mkono kama kiongozi sahihi na madhubuti, na wale wanaoamini uongozi wake umeirudisha nyuma nchi hiyo kwa kila kipimo utakachokiweka kwenye mizani. Katika wiki chache zinazokuja, tofauti ya migawanyiko hiyo ya mitizamo ndiyo itaamua mwelekeo wa nchi hiyo na kutoa jibu ikiwa Magufuli alifanikiwa kuacha msingi wa kisera na kifalsafa au utawala wake ulikuwa ni kipindi cha mpito kwa Tanzania, na baada ya kifo chake mambo yanarejea kama yalivyokuwa kabla ya Oktoba mwaka 2015. Lakini hayo yote yataamuliwa walau kwa uchache na mambo yafuatayo. Samia Suluhu anarithi mikoba ya Rais Magufuli na kuwa kiongozi mpya kwa miaka 4 ijayo. Tangu mwanzo mtu yeyote angeweza kubaini kuwa Samia na Magufuli walikuwa wanasiasa wawili wenye haiba tofauti, lakini walilazimika kufanya kazi pamoja kwa sababu ya kimfumo. Naamini Magufuli huenda alishinikiza kupatiwa Samia kuwa makamu wa rais, akiamini angeweza kumdhibiti na kumlazimisha kutii mwelekeo wake wa kisiasa kuliko ambavyo ingekuwa kwa mwanasiasa mwingine kutoka Zanzibar, na hasa kama angekuwa ni mwanamume. Hatua atakazochukua na mwelekeo wake wa kisera ndio utakaotoa picha ikiwa alikuwa mfuasi wa Magufuli walau kwa uchache, au alikuwa makamu wa rais mwenye kumtii rais wake hata pale nafsi yake ilipokataa. Wengi watasubiri kwa hamu kuona jinsi atakavyopanga safu ya uongozi wake. Atachukua njia za Magufuli au atabuni barabara mpya, ni jambo la kusubiri. Kama ilivyo kwenye jamii, hata ndani ya serikali ya chama tawala cha CCM, Magufuli alifanikiwa kujenga kundi la wafuasi waaminifu walioamini ni kupitia uongozi wake pekee na misimamo yake ndiyo itatosha kuisaidia Tanzania kupiga hatua ya maendeleo. Wako mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na viongozi makada wa Chama cha Mapinduzi. Achana na wale ambao kila mtu alikuwa akifahamu kuwa utii wao kwa Magufuli ulikuwa wa kubabaisha na kujitafutia riziki kwa kutomuudhi mkuu wa nchi. Hapa nazungumzia wafuasi ambao kauli, matendo na rekodi zao zinaonyesha waliamini Magufuli alikuwa kiongozi wa aina yake na wa mfano. Kundi hili bila shaka litajaribu kufurukuta kuendeleza sera na misimamo ya kiongozi huyu hata baada ya kifo chake, lakini kwa umbali gani? Idadi ya nguvu yao ndiyo itaamua kama misimamo ya kiongozi waliyemtii itadumu au kifo chake kitakuwa kimekwenda navyo kaburini. Hakuna asiyejua kuwa Magufuli alikuwa mwanasiasa wa hamasa. Matamshi yake na misimamo yake iliyotuama kutetea wale aliowaita wanyonge vilifanikiwa kumpatia wafuasi madhubuti ambao kifo chake kitawaletea huzuni na majonzi makubwa. Kwa wapinzani wa utawala wa mkono wa chuma wa Magufuli, kifo chake kinatoa ahueni na nafasi ya kuanza upya, kuweka mazingira ya kurejesha mambo kama ilivyokuwa kabla ya mwaka 2015 na kuboresha zaidi nafasi ya demokrasia na uhuru wa kutoa maoni na kujenga taasisi imara za kusimamia watawala wa maendeleo ya nchi. Kwao kifo cha Magufuli kinawapa nguvu na kuongeza shinikizo ili utawala mpya ubadili mwelekeo na pengine kuachana kabisa na misimamo ya ubabe iliyoshuhudiwa miaka 6 iliyopita. Kwa kuwa ishara ni wazi kuwa rais mpya hatokuwa mtu wa vishindo na kadhaa ameonyesha ishara ya kuwa kiongozi wa kukubali yaishe au tuketi tuzungumze. Wakosoaji wa Magufuli watatumia fursa hiyo kung'oa kabisa mizizi ya utawala wake na hata wakiweza kuhakikisha hakutokei kiongozi wa aina hiyo kwenye taifa hilo. Kundi hili litakuwa na nguvu kiasi gani? Ni swala la kusubiri na kuona. Kifo chake kinatishia kurejea kwa uholela, Kifo cha Magufuli kinahitimisha enzi ya utawala ambao kila Mtanzania anawaza kuusimulia atakavyo. Ingawa kila mmoja atakuwa na mtizamo usiofanana, lakini kifo cha kiongozi huyo kinaacha machaguo mawili: kuendeleza alichoamini na kusimamia, au kubadili kabisa mkondo wa sera na misimamo yake na kuchukua mwelekeo mpya kama taifa. Hadi hapo taifa litakapochukua barabara ya kufuata, Tanzania itasalia njia panda.
Naam, huyo alikuwa ni Salehe Mwanamilongo akisoma maoni ya Rashid Chilumba hapo.
Rashid.
Umeyasikia Lilian Mtono anasema kwamba itabidi tukae tusubiri na kuona matokeo ya kifo cha Magufuli yatakuwa na athari gani kwa Tanzania au yataielekeza wapi Tanzania. Kwa hiyo bila shaka tutabidi tuendelee kusubiri.
Kusubiri hasa kutokana na kile ambacho amekipanda Magufuli katika ile miaka yake ambayo amekuwa kama kiongozi.
Bila shaka.
Haya, basi Saumu, hebu tujikumbushe tena maneno ambayo aliwahi kuyatamka Dr. John Magufuli enzi ya uhai wake.